Moja ya kitu ambacho naweza tukakizungumza na kukiona kwa undani ni namna ambavyo yale maneno matatu ambayo Mluguru alikuwa akiishi nayo katika akili yake: kazopata, kazozenga, kazojidai. Unajua Mluguru ameitoa wapi? Hebu ipate kwa utaratibu na uzuri wake kupitia Kambipopote, kama ambavyo wanafunguka hawa hapa.
Kazopata, kazozenga, kazojidai, hiyo ilikuwepo kweli, na hiyo ilikuwepo kwa sababu kwamba kwanza Mluguru kielimu amechelewa. Kielimu amechelewa sana. Yaani tunaposema kwamba tuwatafute Waluguru waliosoma walikuwa na elimu hata ya degree moja au degree labda mbili, utakuta kwamba wanahesabika, tofauti na makabila mengine kwamba utakuta kwamba baba, mama, mjomba, shangazi wote karibu wana elimu. Kwa hiyo Mluguru akipata kajisehemu kake kidogo kanamsaidia, basi utakuta kwamba yule wa pili atakaye kuja kumsaidia, ujue huyu labda ni mtu wake wa ndani sana ndo anamsaidia, lakini mtu wa pembeni anakuambia siwezi kumpa.
Mimi nimeishuhudia kwanza hata kwenye maofisi. Unaweza kumkuta mtu Mluguru ana nafasi nzuri tu. Pale pale SUA Morogoro kipindi fulani kulikuwa na mtu mmoja Mluguru mmoja alikuwa mkubwa sana. Alikuwa na cheo kikubwa sana. Lakini ajabu waliomzunguka, huwezi kumkuta Mluguru aliyemzunguka wa chini yake ama secretary au nani. Jambo ambalo kwa makabila mengine kama Wachaga sivyo.
Kwa hiyo Waluguru, kuna watu wa jamii ya Kiluguru ina maana ina hali hiyo wao kwa wao. Yaani hawataki au jamaa atapata huyu, atajenga, atalinga na nini.
Mluguru yani anapenda sana mwingine, Mluguru mwingine anapenda sana mwenzie akiwa hali ya chini ya umaskini. Anapenda sana hiyo hali. Ehe. Sasa akimpata mtu angalau kajitahidi pengine kwa kulima kwake kapata vyumba viwili nyumba ya bati au vyumba vitatu nyumba ya bati, basi huyo asipojiangalia anaweza akafa kabla ile nyumba hajaingia alale.
Hiyo inaweza ikawepo kwenye familia, lakini ni ndogo sana, yani ni kuoneana chuki za chini sana. Kwa mfano mtu na ndugu yake kabisa. Unajua sisi huku tuna mashamba ya ukoo. Tuna mashamba ya ukoo sasa, labda mimi ndio mkuu wa ukoo nimekufa, lakini anayetakiwa ashike mashamba yale labda ni mdogo wangu. Sasa yule mdogo wangu kisheria anatakiwa labda ayagawe mashamba kusudi wana ukoo wayatumie. Sasa yule mdogo wangu anaweza akawa na ile kitu kwamba anaweza akaligawa shamba kwa yule ndugu yake wa karibu sana, sio wa pembeni. Kwa hali hiyo hiyo kwamba anajua kulima sana yule, sasa nikimwachia shamba ile la maji vizuri atapata huyu.
Manake atakuja kupata huyu, akishapata tayari atatushinda. Wakati siku za nyuma huyu alikuwa analalia mihogo kutafuna nini, watoto zake walikuwa hawana nguo, wanatembea uchi. Sasa leo tukimwachia upenyo huyu, basi huyu atakuja kulinga huyu, manake katopata. Atakuja kujenga, manake juu ya umaskini wake alikuwa analala kwenye mvua. Leo tumuona na nyumba ya bati japo vyumba viwili, ile katotenga.
Kwa hiyo hilo neno Mluguru akizungumza hilo kachukiwa na hiyo, yani hiyo tabia imemuuzi. Huyu bwana anakatsopata sana huyu. Yani huyu atapata. Huyu anakatsojidai au anakatsegoda. Katsegoda wengine wanasema katsojidai. Jidai ni neno la Kiswahili tu. Unajua Waluguru wanachanganya na wakati mwingine inategemea Waluguru wa wapi. Kwa hiyo katsogoda manake atalinga. Katsojidai atalinga vile vile. Kwa hiyo huyu katsogoda. Kwa hiyo hilo neno Mluguru akizungumza akikwambia hivyo, manake anakuona wewe una roho ya kwa nini.
Kazopata ni maana yake kwamba atakuja pata, yani maana yake kwamba nikimpa huyu hiki nilicho nacho, mimi nikitoa nimpe yeye, atapata huyu. Kwa hiyo ni bora nibaki nacho mimi mwenyewe. Kwa hiyo utakuta kwamba wewe unahitaji kabisa kubwa tu, na mimi ningeweza kukusaidia, lakini mimi nikishafikiria kwamba huyu nikimpa atapata, basi nafanya kila njia mpaka unakosa. Na hiyo kazozenga kwamba yani kujenga, yani kwamba hili jambo ninalompa ni la maendeleo, na haya maendeleo atakayopata lazima atajenga tu, atakuwa na nyumba nzuri, atakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo lazima atanizidi mimi. Na kujidai, kazojidai, yani maana yake atajivuna kwamba unajua mtu ukiwa anashakuwa na maisha mazuri, nyumba nzuri, sijui nini, umejipata vizuri, lazima utakuwa na mambo fulani ya kujivuna au ya kujidai kidogo. Sasa hivi mnaita nini? Kurelax au kufanyaje sijui. Umeona? Kwa hiyo ndio hicho kitu kwamba utakuwa kwamba huyu nikisema nimpe atajidai sana, bora nimwache tu.
Ndivyo ilivyo.
Na hii kazopata kazozenga kazojidai kwa sasa ikoje?
Hiyo kitu kidogo bado ipo kwa familia. Lakini kikabila kama kabila kabisa, sisi wenyewe hapa sasa hivi Waluguru wanasaidiana sana. Tena wanabebana sana. Tena hata mfano naona hata vijana ambao tuliokuwa nao sasa hivi aisee wanabebana vijana sana. Angalia hata boda boda pale. Huwezi ukakuta hakuna kabila lingine pale.
Mimi mwenyewe sikufichi, mimi si Mluguru. Natafuta sana Waluguru wenzangu ili tuweze kuweka mambo sawa, tuweze kuzungumza mambo ya elimu, jinsi gani vijana wa Kiluguru sasa hivi ambavyo hawaendi shule kwa kiasi cha kutosha, umaskini unaotukabili kwa kukosa elimu na nini. Natafuta sana Waluguru wenzangu kwa kushirikiana, kurudisha mila na desturi ambazo zilikuwa zinajenga maisha yetu kwa na adabu na nini. Kwa hiyo hiyo ndio mitazamo chanya kwamba mimi mwenyewe sipendi katsopata, katsogoda, katsojidai, mimi siipendi.
Elimu kwa Mluguru ikoje kwa sasa kulinganisha na maisha yaliyopita?
Mluguru bado swala la elimu kwake hajaliweka kipaumbele sana. Na ndio maana vijana wa sasa tunajaribu kubadilisha hiyo hali, kwa sababu wazee walikuja na asili ambayo sio nzuri. Mzee alikuwa yuko tayari kumfanya mwanaye asifaulu mtihani kusudi asije akamsumbua mambo ya kwenda sekondari na shule zingine. Anaamua kwamba anamshauri mtoto afanye vibaya, kwa sababu ile shule ya msingi utakuta kwamba shule ya msingi ile ni nani? Ni agizo la serikali. Kwa hiyo anajua kwamba nisipomsomesha mtoto walau nitasumbuliwa sumbuliwa. Kwa hiyo atamruhusu yule mtoto darasa la kwanza, la pili mpaka la saba. Lakini akishafika darasa la nne anakuambia mwanangu hapo bwana, kama vipi wewe pita pita tu humo, haribu haribu tu bwana, mimi bwana hela kuja kusomesha sina. Na sasa utakuta kwamba nao wale vijana walikuwa wanawasupport wazazi wao kile wanachokisema, na matokeo yake utakuta kwamba mtihani wa taifa ukitokea, vijana wengi sana wa Kiluguru wanafeli. Shule nyingi sana za Kiluguru, yani vijana wengi sana wa Kiluguru wamefeli, wanaishia darasa la saba. Lakini pia ilipotokea kwamba kuna hizi sekondari za kata, na sekondari za kata kwa uchunguzi wangu mimi nimeona kwamba pia nao si msaada sana kwa vijana, kwa sababu vijana wengi walikuwa hawapasi ile mitihani, wanachaguliwa tu kama serikali labda imeona kwamba ni sehemu ya kuwasogezea maisha fulani pale. Kwa hiyo wanachaguliwa kwamba kutoka namba fulani mpaka namba fulani, ngoja tu waingie hapo. Kwa hiyo kijana anakuta kwamba anatoka darasa la saba anaingia form 1 haelewi chochote, form 2 haelewi chochote, ukitokea mtihani wa form 2 kwenda form 3 anafeli. Na akishafeli mzazi anakuambia bwana, mimi sina hela ya kurisiti hapo. Kwa hiyo naomba achana nayo. Mtoto anafeli pale, au hata akisema asonge mbele anaishia form 4 tu. Ndio maana utakuta kwamba elimu iko chini sana. Wazazi wengi bado hawajafunguka kielimu. Ndivyo vijana sasa hivi tunataka kubadilika sasa. Walau tukiwa na watoto zetu tuwajaribu kuwasomesha, na sio mradi kuwasomesha tu, yani tuwasomeshe kuhakikisha kwamba wanapata elimu na elimu bora, ili tuweze kuepukana na vitu kama hivi. Tunapitwa sana na vitu vingi sana kwa sababu hatuna elimu.
Unaweza ukajua kwa kusikia, kwa kuambiwa na kuona, lakini vile vile unaweza ukaamini wapo Swahiba Mtembezi kakuonyesha jinsi gani Waluguru wanavyoishi, imani yao, mapenzi yao, namna ya kuishi na Mluguru kwa wema, namna ya kufanya Mluguru kuonekana wa pekee na mwenye mtazamo tofauti sana. Zamani Waluguru walikuwa na kazopata, kazozenga, kazojidai. Sasa hivi imegeuka kidogo, kazopata mtu wa pembeni ujue. Mgeni Uluguruni huwezi kusurvive kama ambavyo atasurvive Waluguru. Ni sifa moja ambayo wameijenga, ingawaje katika familia hilo bado lipo, kwa uchunguzi wangu binafsi ambao nimeufanya. Kumradhi kama Mluguru nimekuudhi, lakini ukweli ndio huo na wewe mwenyewe umeuona. Hii ni Kambipopote. Chambua, funguka, tazama, ona, jifunze ili tuweze kwenda sawa na Tanzania yenye amani, upendo na busara. Waluguru kiboko, mumetisha, hatari. Karibu tena kwenye Kambipopote na bye bye wewe ambaye ulichelewa. Asante kwa kumchagua Swahiba Antonio Nugaz ndani ya safu ya milima ya Uluguru, nikiwa nipo katika maporomoko laini ya mji ndani ya tarafa ya Mgeta. Hii ni ya kwako, chukua. Asante, bye bye.